اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Katika muda huu nimependa tuweze kuzungumzia jambo ambalo lipo leo katika mji wetu huu au katika nchi yetu hii ya Burundi, na jambo lenyewe ni tuhuma ambazo wanazipewa Ahlus Sunnah wal Jamaa as-salafiyun kuwa ni watu wa kubidiisha watu hovyo. Na hii manhaj sisi tunakanusha hilo, si manhaj ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kumbidiisha mtu pasina ya haki, bali ukirejea katika wanazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wameandika vitabu wakataja dhawabit na mawadi' za kumbidiisha mtu, wakatia masharti ya kumbidiisha mtu na wakaweka viziwizi ambavyo vikipatikana mtu abidishwe. Katika hivyo viziwizi ambavyo wameviweka vimetajwa, hata kurejea katika kitabu cha katika mashaikh zetu, mfano Sheikh Raslan ambaye anatoka kwa mutashaddid, pia ameandika kitabu kinaitwa Dawabitu Tabdia, akataja pale shurutu za kubidiisha mtu. Sasa sisi tunasema si Ahlus Sunnah wal Jamaa, manhaji yetu sio kubidiishana, wala manhaji yetu sisi sio kumbidiisha mtu pasina ya haki. Huu ni uongo ambao tunazuliwa, na leo nazungumza mbele yenu kuhakikisha hilo kuwa tunazingishiwa. Katika kubidiishana au katika jambo la kubidiisha kuna dawabit na mawani, kuna shurutu ambazo zikipatikana mtu anabidishwa na kuna viziwizi ambavyo vikipatikana mtu abidishwe, kwa maana vile vinakuwa ni viziwizi vya kuziwia mtu kubidishwa. Inshallah nitajitahidi nizungumze baadhi. Cha kwanza kabisa katika viziwizi ambavyo vikipatikana kwa mtu haruhusiwi kubidishwa, aljahl. Aljahl, ikiwa kama mtu atafanya bid'a kwa ujinga, bimaana kufanya bid'a pasina ya kujua. Wa maana aljahl fi lugha khilafu alilmi, maana ya neno aljahl katika lugha ni kinyume na elimu, bimaana mtu anapofanya kitu pasina ya elimu, hii inakuwa ni kiziwizi cha kumbidisha mtu kama huyo. Ama katika istilah neno hili aljahl huwa i'tiqadu shay ala khilafi ma huwa alayhi, ni mtu kuitakidi kitu au kuitakidi jambo kinyume na jinsi kilivyo. Mtu anaweza akafanya bid'a, lakini mtu huyo ajui kuwa alichokifanya ni bid'a. Yeye huenda anajuaza kama alifanya sunna, kumbe kafanya bid'a. Huyu mtu sheria hairuhusu kufanya nini? Kumbidisha. Lakini lini atabidishwa mtu huyo? Tusikilize fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika hichi cha kwanza. Suila rahimahullah, hal kullu man yaf'alu albid'a yusamma mubtadi'a? Aliuliza Sheikh Ibn Baz, je, hivi kila mwenye kufanya bid'a anaitwa kuwa ni mzushi? Wa mata tutlaqu kalimatu mubtadi' ala shakhs, na ni lini mtu anaitwa mzushi? Sawa. Aljawab, Sheikh akajibu akasema, al-aslu anna man fa'ala albid'ata yuqalu mubtadi', asili ni kuwa kila mwenye kufanya bid'a anaitwa kuwa ni mzushi, ndo asili. Sawa, hadha huwa al-aslu, hii ndo asili. Man fa'ala albid'a yuqalu lahu mubtadi', kila mwenye kufanya bid'a anaitwa kuwa ni mzushi. Lakin idha kana jahila, lakini kama mtu ni mjinga, bimaana amefanya bid'a pasina ya kujua, yuallam, jambo la kufanya mtu huyu atafundishwa, ataelekezwa na kuambiwa kuwa hicho ulichokifanya ni bid'a. Mata taba la yusamma mubtadi'a, ikiwa kama atatubia baada ya kufahamishwa haitwi kuwa ni mzushi. Wa idha asarra, lakini sasa baada ya yeye kufanya bid'a bila kujua, siabidishwi, lakini akirejea au akiendelea kufanya ile bid'a baada ya kujua sasa, yusamma mubtadi'a, Ala hasabi bid'atihi, huyu anaitwa kuwa ni mzushi kutokamana na bid'a aliyoifanya. Mtu gani ambaye kisha jua kuwa kile anachokifanya kuwa ni bid'a akaendelea kukifanya, anaitwa ni mzushi kutokamana na bid'a aliyoifanya. Kalladhi yusirru ala ihtifal bil maulid, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, mfano yule mtu ambaye anaendelea kufanya maulidi baada ya kujua kuwa maulidi ni bid'a, yusamma mubtadi'a hatta yatub, mtu huyu ataitwa kuwa ni mzushi mpaka atubu. Tujiulize swali, ni nani katika walinganizi hasa wa kwetu Burundi asiyejua kuwa maulidi ni bid'a? Yupo? Sasa Sheikh anasema ikiwa kama mtu mfano ataendelea kufanya maulidi baada ya kujua kuwa ni bid'a, huyo anaitwa kuwa ni mzushi mpaka atubie. Kwa kwenda haraka, mwisho wa maneno yake Sheikh akasema hivi, baada ya kuzungumza mengi akasema fal muslim yamtathilu amra rasuli sallallahu alaihi wasallama wa yuayidu ma qalahu alayhi salatu wasalam, ni juu ya kila Muislamu kufata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuyapa nguvu yale ambayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa yuhadhiru min albid'i, na atahadharishe kutokamana na bid'a, wa yusammi ahlaha mubtadi'in hatta yatubu, na awaite wale ambao wanaofanya bid'a kuwa ni wazushi mpaka watubu. Hii ni kauli ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala alipokuwa anazungumzia hichi kiziwizi cha kwanza ambacho ni ujinga. Mtu akifanya bid'a kwa kutokujua habidiishwi, lakini baada ya kuelimishwa na kuambiwa kuwa anachokifanya ni bid'a, huyu anabidiishwa ikiwa kama ataendelea katika hilo jambo. Sasa hapa kila mmoja ajiulize, ni nani anayefanya bid'a hapa Burundi katika walinganizi wakubwa au katika walinganizi wa kawaida bila kujua kuwa anachokifanya kuwa ni bid'a? Ukisema hivyo bimaana mashehe wazungumzi, utakuwa watumu mashehe kuwa hawajafundisha watu hii ni bid'a, hii ni sunna. Kwa hiyo cha kwanza ni ujinga. Ikiwa kama mtu atafanya bid'a kwa ujinga, sasa halusura tumbidishi. Na ikiwa kama ataendelea baada ya kujua, huyo anakuwa ni mzushi kama walivyotaja wanawazuoni. Ama jambo la pili, ayakuna mukhtia, mtu akifanya bid'a kwa kukosea, sawa. Wal khata'u dhiddu as-sawab, ni kinyume cha kupatia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi, hamna dhambi kwa yale ambayo mliyofanya kwa kukosea. Wa fi kutubi al-lugha al-mukhti'u man arada as-sawab fasara ila ghairihi, katika vitabu vya lugha wanapotaja al-mukhti'u, mwenye kukosea, ni yule mtu ambaye anafanya jambo akikusudia kupatia, lakini akajikuta amekosea, sawa. Wal khati'u man ta'ammada ma la yanbaghi, ama al-khati'u ni yule ambaye anafanya kwa kukusudia, sawa. Ndio maana wakasema al-khati'a dhanbun ala 'amdin, khati'a ni mtu, ni ile dhambi au ni kosa ambalo mtu analifanya kwa makusudi. Ama khata ni kosa ambalo mtu analifanya pasina kukusudia. Sasa yule ambaye atakayefanya bid'a, yeye anadhani kuwa labda amefanya jambo lizuri, bahati mbaya akajikuta amekosea, huyu abidishwi, huyu abidishwi. Ko wanasema wattafaqa jumhur al-fuqaha ala al-i'dhari bil khata kama fil jahl, bali wengi katika wanaozuoni wamekubaliana kuwa yule ambaye anafanya bid'a kwa kukosea anapewa udhuru kama yule yule aliyefanya bid'a kwa ujinga, kwa kutokujua, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya jambo lakini anadhani labda ile jambo ni la sunna, bahati mbaya akakosea akafanya nini? Bid'a. Huyo abidishwi. Khulasa ya maneno haya wanasema, kwanza kabla sijata khulasa, wakasema min suwari al-khata, katika aina za kukosea, an yughlaka alayhi fikruhu, ni mtu ambaye labda fikra zake zimefunga, fala yadri ma yaqulu li shiddati al-farah, mtu kiasi cha kwamba kwa furaha nyingi hajui anasema nini, au huzni, au kwa sababu ya huzuni uliompata mtu akajikuta amezungumza maneno hajui amesema nini, au khaufin, au Au labda mtu kwa woga aliyokuwa nao, hofu aliyokuwa nayo, akajikuta amezungumza jambo pasina kujua amezungumza nini, wa nahwi dhalika, na mfano wa hilo. Fayantiqu bima yufassiquhu wa yubaddi'uhu fi halati alfarah alshadid au alhuzn alshadid au alkhawf alshadid. Unamkuta mtu anazungumza jambo ambalo litamfanya yeye awe mzushi, lakini akajikuta amelizungumza kwa sababu labda ya furaha au labda ya huzuni aliyokuwa nayo au labda ya hofu, akajikuta amezungumza jambo ambalo lamfanya yeye akuwe mtu wa bid'a. Kipindi hichi mtu huyu kwa sababu fikra zake zimefungwa, hawezi akabidiishwa, hawezi akabidiishwa. Kwa khulasa wa maneno hayo, annahu qad tawatarat an-nusus fi al-kitabi wa sunna fi i'dhar al-mukhti wa anna hukmahu hukmu al-jahil wal-mutaawil. Zimekuja dalili nyingi ndani ya kitabu na sunna zikimpa udhuru yule ambaye amekosea, alifanya jambo kwa kukosea, na kuwa hukumu yake ni kama hukumu ya mtu aliyefanya jambo kwa ujinga pasina kujua, na yule ambaye alifanya jambo kwa taawil kama alivyofanya wanazuoni ambao ni mujtahiduna, kama tutakavyokuja kuona. Sawa. Fala yukaffaru wala yubadda'u illa ba'da qiyami alhujjati alayhi. Mtu huyo kipindi hicho akifanya jambo la ukafiri hatokufurishwa, akifanya jambo la bid'a hatobidiishwa mpaka asimamishiwe hoja, aambiwe hili jambo ambalo umelifanya ukidhani kwa umepatia sunna ni bid'a. Baada ya kurejea lile jambo ndo anafanya nini? Anabidishwa. Tayib. Jambo la tatu, ayakuna mukrahan, mtu ambaye kafanya bid'a au bid'a kwa kulazimishwa. Kwa kulazimishwa mtu huyu pia vile vile afanye nini? Kama walivyotaja wanawazuoni kuwa mtu huyo hukumu yake ni kama hukumu ya yule ambaye kafanya kwa kukosea na ujinga. Kipindi hicho afanye nini? Mfano mtu anakulazimisha afanye bid'a, ukaifanya bid'a kwa sababu labda umelazimishwa na watu fulani kwa kuogopa labda kuuawa na mengine, ukafanya bid'a, kipindi hicho ubidishwe kwa sababu umelazimishwa. Jambo la nne, ayakuna mutaawila, mtu ambaye anafanya bid'a kwa taawil kama walivyofanya wanazuoni wakubwa kama al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Ibn Hajar na wengine katika aima wakina Mubarakfuri rahimahumullah ta'ala. Hawa wote wamefanya bid'a kwa taawil, bimaana walikamata baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wakakusudia kheri, wakajikuta wamekosea katika taawili. Na ndio maana tukinukuu maneno ya sitaki ya nukuu kwa sababu ya muda, maneno ya Ibn Hazm rahimahullah ta'ala alipokuwa anazungumza mtu ambaye anafanya bid'a kwa taawili, akasema yule mtu ambaye labda amefikiwa na jambo kutoka kwa mtume, yeye akalifanyia taawili, akalibadili maana, akalitoa katika maana yake akalipeleka katika maana nyingine kwa nia iliyokuwa nzuri, na mtu huyo akufikiwa na hoja katika hilo, mtu huyo abidishwe. Na ndio maana tunasema hivi, kama wewe una dalili ya kuwa Imam Nawawi rahimahullah alifikiwa na hoja kuwa akafanya taawili katika jambo lake, kisha akakaidika akarejea katika zile taawili, tuupe. Kisha tunasema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, Ibn Hajar al-Asqalani na wengine katika aima hawakufanya bid'a kwa maksudi, hawakufanya taawili kwa maksudi, walikusudia kheri wakajikuta wamekosea kwenye taawili. Kipindi hicho maimamu hawabidishwi. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo ni viziwizi vya kumbidisha mtu. Lakini ndugu zangu Waislamu, napenda kuzungumza jambo limoja au mambo mawili. Kuna kauli ambazo zinatembea sana, hasa wakitumia fatwa ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na hii fatwa Ibn Uthaymeen anasema kwa kuna kijikundi ambacho kinajiita kuwa ni masalafi. Hichi kikundi kazi yake ni kubidiisha watu pasina ya haki. Kijikundi hichi kinambidiisha na yule mtu ambaye yuko na haki. Kisha na kama fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wananasibisha kwa masalafi. Ndio maana juzi nikazungumza, kuna baadhi ya watu ambao hawajui kutofautisha baina ya chumvi na sukari. Na mara nyingi sana wanapotoa fatwa kama hizi, wao wanakusudia wale mashehe wetu wakubwa kina Sheikh Rabi. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wakati Sheikh Rabi alipokwenda Hunaiza, Katika mashaikh waliompokea na ni Sheikh Rabi ibn Uthaymeen rahimahullah, na akamsifu mbele ya wanafunzi na akamkaribisha akatoa muhadhara. Sa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa anazungumzia hichi kijikundi ambacho kinajinasibisha katika manhaji ya salaf, kikawa kinabidhiisha watu ovyo pasina ya haki. Kuna kundi ambalo linaitwa Al-Haddadiyya, ambaye mwanzilishi wa kundi hili ni bwana anaitwa Mahmud Al-Haddadi. Hili kundi hata kina Sheikh Ahmad An-Najmi rahimahullah ta'ala kwenye fatawa al-Jaliya yazungumza haya, vile vile Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah ta'ala amezungumza haya na akataja sifa za kundi hili. Hawa Al-Haddadiyya katika sifa zao wanambidiisha Imamu Nawawi rahimahullah, bali wanambidiisha mwenye kumtakia rehma Imam Nawawi. Hawa Haddadia wanasema kuwa haijuzu kumtakia rehma Imamu Nawawi, Imamu Ibn Hajar na wengine katika aima ambao wameteleza katika nini? Katika taawil. Ndio sisi masalafi. Hilo kundi linatuhusu Waislamu? Halituhusu. Hivi miongoni mwetu nani ambaye anakataza watu kumtakia rehma Imam Nawawi rahimahullah? Ni wanani katika darasa zao ambao wanatoa aqwali za maimamu hawa kama sio masalafi? Kuna salafi ambaye anambidisha Qatada tabi'i, kuna salafi anambidisha Qatada? Hamna. Kwa wakakamata kundi la Haddadia, namna wanawazuoni walivyolizungumzia wenyewe wakalichukua na kulipachika masalafi. Si tunakataa, tunasema sio sisi. Sisi masalafi hatumbidishi Imamu Nawawi, sisi masalafi hatumbidishi Ibn Hajar, sisi masalafi hatumbidishi Qatada. Bali hiki kikundi kikasema haifai yaani kikakataza kuwatakia rehma watu wa bid'a wote kwa pamoja, hakibagui Shia wala mwingine. Ki masalafi sio hivyo. Si mtu wa bid'a kama amefariki ni Muislamu tunamtakia rehma, sisi sio hao. Tayib, jambo lingine wakasema hawa masalafi kazi yao ni kubidiisha watu wenye kukaa na watu wa bid'a. Waislamu sisi tunafuata salafi, si ndio? Dini yetu tunachukua kwa kina nani? Wema waliotangulia. Napenda tuone, je, sisi ndio tumembidisha mwenye kukaa na watu wa bid'a? Ni sisi masalafi? Acha ninukuu baadhi ya maneno, kauli mbili au tatu, ili nifunge mhadhara wangu. Bali mimi nasema katika vitu ambavyo salafu saleh walikuwa wakibidisha watu ni kukaa na watu wa bid'a. Acha niwasomee kauli afu mchukue hiyo kauli na picha za hizi. Qala Yahya ibn Sa'id al-Qattani rahimahullah ta'ala, lamma qadima Sufyan ath-Thawri ila al-Basra, wakati Sufyan ath-Thawri alipowasili Basra. Abu Aziz, Sufyan ath-Thawri nani katika hadithi? Amirul Mu'minin katika hadithi. Sufyan ath-Thawri alipowasili katika mji wa Basra, ja'ala yanzuru ila amri Rabi ibn Sabi. Palikuwa bwana mmoja alikuwa ni jina yake Ar-Rabi ibn Sabih. Huyu bwana ni vile vile katika wanazuoni wa hadithi. Alipofika, mfano tuchukue picha hapa kwetu Burundi, mfano Sheikh Misigaro Allah muhifadhi, lakini asimpe sifa huyu bwana aliyokuwa nayo anataka kumtaja. Ndio shekhe wetu hapa Burundi ambaye labda tuko naye tuseme kwa mfano. Sawa, alafu akatokea shekhe mwingine sehemu nyingine akawasili hapa akaanza kuchunguza hali ya Sheikh Misigaro. Huyu Sheikh Misigaro naona watu wanamkubali sana, watu wako nyuma yake, hali yake iko vipi? Sawa. Wa qadrihi inda an-nas, akaanza kutazama na nafasi yake kwa watu waliokuwa nayo. Saala ayya shay'in madhhabu au madhhabuhu, akuachia hapo Sufyan alipoona yule bwana watu wanamkubali sana, akaanza kuuliza huyu bwana madhehebu yake ni yapi? Unasikia Sheikh? Huyu bwana mbona watu wanamkubali sana, madhehebu yake ni yapi? Qalu, watu wa Basra wakasema ma madhhabuhu illa sunna, huyu mtu madhehebu yake si mwingine isipokuwa ni mtu wa sunna, isipokuwa ni mtu wa sunna. Sawa. Qal, kisha akauliza man bitanatuhu, ni nani jamaa zake wa karibu?
Anakaa pamoja na kina nani? Qalu, wakasema ahlul qadar, anakaaga na watu wa qadari, wazushi. Qal, sikilia maneno ya Sufyan Thauri, huwa qadari, naye pia ni qadari. Hii hali iweke kwetu Burundi, ulimkuta mtu amekaa hivyo, alafu ukasema huyu mtu ni hivi, utasema, utaambiwaje? Husda, husda. Si ndio maneno hizi siku? Alqadaria ni watu ambao wamekanusha qadari, wakasema kuwa mwanadamu ndiye ambaye kajiumbia matendo yake, si Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio qadaria. Sasa huyu aliposikia kuwa hawa watu, huyu mwanachuoni wao ambao walimsifu kwa ni mtu wa sunna, watu wake ambao anakaa nao ni qadaria, akasema na yeye pia ni miongoni mwao. Sasa hii picha hii iweke zama zetu hizi. Ulimkuta shekhe fulani hapa kazi yake ni kukaa na watu wa bid'a, afu akasema hivi yule ni mfano wao tu, utaambiwaje? Husda. Kwa sababu watu baada ya kukosa hoja wana maneno haya matatu: chuki, husda, matusi. Haya ndio maneno matatu haya: husda, chuki, matusi, nimesahau la nne, na ukosefu wa adabu. Haya ndio maneno ambayo shakapewa masalafi, haya manne. Ukizungumza sunna, chuki, ukizungumza na jazba. Na hapa angeambiwa Sufyan Thauri jazba hizi sangeambiwa hivyo, huyu Sufyan Thauri ana jazba bwana. Sasa Ibn Battah rahimahullahu ta'ala alipofikiwa na hiyo habari akaweka taalika akasema hivi: Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu Sufyan Thauri. Sikiliza maneno ya Ibn Battah, baada ya kumbidiisha mtu kwa kukana nani? Watu wa bid'a. Akasema rahmatullahi ala Sufyan Thauri, rehma ya Allah iwe juu ya Sufyan Thauri, laqad nataqa bil hikmati fasadaqa, alizungumza kwa hikma akapatia. Hikma ni ipi shekhe? Ukimwona mtu amekana atoa bid'a akasema ni mzushi, ndio hikma. Haya maneno ya nani? Ya Sufyan, ya Ibn Battah anataka taaliki. Akuishia hapo akasema hivi waqala biilmin, bali akazungumza kwa elimu, fawafaqa alkitaba wa sunna, akafikiana na kitabu na sunna. Wama tujibuhu alhikma, na akazungumza mambo ambayo yanayowajibisha hikma, wa yudrikuhu alayan, na mambo ambayo wanayadiriki wenye macho, wenye kuona mbali. Sawa. Kisha akasema wayaarifuhu ahlul basirati wal bayan, bali amezungumza Sufyan Thauri mambo ambayo hawayajui isipokuwa watu wa uoni, watu wa elimu na kubainisha. Kisha akasema hivi qala ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanata min dunikum, msiwachukulii wapenzi wenu, watu wenu wa karibu, wale waliokuwa kinyume na nyinyi. Sawa. La ya'lunakum khabala, ili wasifanye juhudi za kuingizeni katika shari. Akastadili na hii aya na kusema kuwa yule aliyezungumza yanafikiana kitabu na sunna. Waislamu. Kisha Sufyan Thauri akazungumza katika kauli nyingine akasema man masha mubtadi'a au man masha almubtadi'a, yeyote mwenye kutembea na wazushi, indana, kwetu sisi, fahuwa mubtadi', na yeye ni mzushi. Ni nani huyu? Ni kijana wa jazba, ni kijana wa jazba mwenye kutembea, sio kukaa, kutembea naye ni mzushi. Sawa. طيب, vile vile akasema Muadh ibn Muadh, qultu li Yahya ibn Sa'id, ya Aba Sa'id, الرجل wa in katama ra'yahu lam yakhfa dhaka fi ibnihi wala sadiqihi wala fi jalisihi, ikiwa kama mtu ataficha jambo lake, lakini jambo lake halitofichikamana ima kwa mtoto wake au kwa rafiki yake au kwa anayekaa naye. Wewe hata kama utajificha kama hauna bid'a, lakini hali yako ya bid'a itajulikana kwa yule mtu ambaye mnakaa naye. Bali rejea katika aqwal, ilifikia wakati mmoja katika salaf Ameenda kumwosha maiti, wallahi maiti sheikh. Alipofika pale na jamaa zake, alipofungua ile shuka ili aanze kumwosha maiti, akawa amemjua. Akamwambia watu wake, aqbilu ila sahibi au qibala sahibikum, mjongeleni mwenzenu. Falastu aghsiluhu, mimi simuoshi tena. Raaituhu yumashi mubtadia, niliwahi kumuona anatembea na mtu wa bid'a. Akakataa kumuosha aliyefariki kwa sababu gani? Alimuona ametembea na mtu wa bid'a. Na kauli katika hawa Waislamu ni nyingi. Tukisema tuwaletee muda tuwanukulie kauli za wema waliotangulia ambazo walikuwa wanambidisha mtu kutokamana na wale ambao wanatembea nao, wanambidisha mtu kutokamana na wale ambao wanakaa nao. Sasa leo tuache hao ambao wamepita tu, labda ametembea naye tu. Leo anakuja mtu anafanya muhadhara, amekaa hapa na sufi amekaa hapa, halafu ile muhadhara sio kusema huyu sunni atatahadharisha ile jambo la sufi, hapana, hatahadharishi. Wanafanya wanashirikiana katika hilo, kisha waseme tu tunawabidisha. Ama jambo lingine tingo, jambo la kubidisha si letu, ni la wanazuoni, hatujakataa. Watu wanasema hivi, waliombidisha Qaradawi ni wanani? Wanawazuoni wakina Sheikh Rabi, bali Sheikh Swaleh As-Suhaimi mufti wa Madina akasema ninajikurubisha kwa Allah kumtaja huyu bwana. Sasa watu wanataka na mashehe wa East Africa wabidishwe na wanawazuoni. Tuna mashehe zetu hapa tunawaamini, wakina Sheikh Misigaro, wakina Sheikh ABUU TURAAB. Kule Tanzania tuna mashehe zetu ambao tunawaamini katika sunna. Sasa wanataka ule mzushi wa Burundi na ule mzushi wa Tanzania, Sheikh Fauzan ndio aseme Sheikh fulani mzushi. Hawa mashehe zetu ambao tunawaamini ndio watapima kupitia akwali za wanawazuoni, ndio watuambie hawa ni wazushi, sio hivyo? Sasa nataka eti shekhe wa hapa Burundi, Sheikh Fauzan ndio akwambia kama ni mzushi. Yaani mtu watu wanachanga sijui mafuta na esansi. Wanawazuoni wale ambao wanajulikana ulimwenguni kina Qaradawi wanabidishwa na wale ambao na tukawafuata wale. Ama hawa watu wa kutu Burundi tuna mashehe zetu ndio watatuambia hali zao wakipimia nini kile kipimo cha wanazuoni wakubwa. Na ndio maana kule Tanzania sisi wakituambia fulani wanakuwa mpima huyu kutokana na kauli za wanazuoni, kwa sababu wanapiga hata simu kule kwa wanazuoni, wanasema, wanauliza hali ya shekhe fulani, ndio wanamzungumza. Kwa watu wasichangi mambo, wale wanazuoni wanaojulikana ulimwenguni ndio wanabidishwa na wanazuoni wakubwa. Wanazuoni wa Burundi usisubiri Fauzan ndio mbidiishe, mashehe zetu wako wabidiisha, sisi tunawafuata kwa sababu tunawaamini katika sunna.